Kupiga chips?
Hapana.
Tunajifundisha kwake kufanya biashara?
Hapana.
Tunajifundisha imani aliyoianzisha, si ndio?
Naam.
Mjifunze Tunajifundisha imani.
Kwangu. Imani.
Sasa yeye si tujifundishe kwake ubatizo?
Naam.
Alibatizwa aje? Na anasema watu wabatizwe 3:16 kitabu cha Mathayo.
Aje? 3:16.
Kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo. Biblia Takatifu inasema katika 3:16 kitabu ni cha Mathayo.
Na iseme Hey,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
naye Yesu mwenyewe alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Kumbe
Alibatizwa
baada ya kubatizwa akapanda kutoka kumbe alibatizwa ndani ya
majini, maji mengi, Akatoka.
baadaye akatoka. Kumbe ubatizo wa kweli unapatikana ndani ya Kama wewe unanisikiliza na hukubatizwa ndani ya maji mengi, jua ya kwamba hukubatizwa, ulifanyiwa kitu kinaitwa irrigation.
maji.
Lazima wale ambao watakuwa ndani ya imani ya kweli ya Kristo lazima wazamishwe ndani ya maji, si ndio?
ya maji, Naam.
Na baada ya Yesu Kristo mwenyewe kuzamishwa akasema hivi, Mathayo 28 aya yake ya 18. Sikiliza. Maana alijua hiyo ndio njia pekee ya kuwa ndani ya imani yake ya kweli. Akasema hivi, soma hiyo.
Inasema hivi, Yesu akaja kwa akasema nao akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Hey. Akawaambia nini? Sasa
basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Akawatuma watu, nendeni ulimwenguni mkawafanya watu kuwa wanafunzi, alafu
Wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kumbe aliwatuma waende na tumeelewa ubatizo wake alizamishwa ndani ya ndani ya Sasa hao waliotumwa walibatizaje?
kubatiza, maji, maji.
Si wameambiwa waende wabatize?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Msaidie kitabu ni cha Matendo ya Mitume 8 yake ni ya 38. Sikiliza, wacha tuulize mwanafunzi wake mmoja anaitwa Filipo. Yeye alibatizwaje? Maana walipewa command
wabatizwe.
Soma hiyo.
Inasema Filipo akasema Ukiamini kwa moyo wako wote.
Hey, akasema nini? Akasema ukiamini kwa moyo wako wote Hey, yule towashi akajibu akanena,
inawezekana. akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Kumbe lazima uamini ya kwamba Yesu Kristo ili ukuwe ndani
ndiye mwana wa Mungu ya ubatizo imani ya kweli, ifanywe
ya imani ya alafu ubatizo ifate. Naamini ya kuwa Yesu Kristo ni Kwa hivyo hili ukuwe ndani ya imani ya kweli, kitu ya kwanza lazima uamini Yesu ni Alafu nini nyingine inafuata?
mwana wa Mungu. mwana wa Mungu.
Soma.
Inasema Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule toashi, naye akambatiza.
Hey. alafu Hey. alafu Kumbe alibatiza kama vile Bwana wake alivyobatiza,
Alibatizwa
hivyo. Hiyo ndio ubatizo ya kweli, Sasa tukuja kwa kizazi chetu.
ya kweli.
Kizazi chetu kinabatiza ubatizo kinyume na Kristo, si ndio?
Naam.
Kuna kanisa ambalo linaitwa Salvation Army ama jeshi la wokovu, si ndio?
Naam.
Wao wanainua bendera alafu watu wanapita chini. Sasa hiyo ubatizo ya kuinua bendera na watu kupita chini ilianzishwa na nani na iko na ukweli gani? Lazima tuangalie maandiko kama yanakubaliana nayo ama yanakatana
nayo.
Lazima tubatizwe kama Kristo.
Kama Kristo.
Sasa yule ambaye amebatizwa chini ya bendera na Kristo aliyezamishwa ndani ya maji pamoja na wanafunzi wake watakuwa kwenye imani moja?
Hapana.
Watakuwa kwa ubatizo moja?
Hapana.
Hiyo ni ubatizo mbili tofauti Kwa hivyo tukitumia njia hiyo ya maandiko, ubatizo wa jeshi la wokovu ni ubatizo wa uongo, Na kama ulibatizwa hivyo bado hujabatizwa, Hiyo ni ubatizo ya sarakasi ya uongo, wachana nayo.
tofauti. wa uongo. bado haujabatizwa.
Pia kuna ubatizo ya kanisa Katoliki, si ndio?
Naam.
Wao wanabatiza watoto, si ndio?
Naam.
Na hizi wawekelei. Kama wanasema tunaongea uongo, kuja hapa useme tunadanganya. Wao wanabatiza watoto.
Watoto.
Wacha kwanza tuulize Kristo, ni akina nani wanafaa wabatizwe? Nisaidie Marko 15:16. Nakwambia tunaishi kizazi ambacho kweli ilibadilishwa na watu hawana habari. Watu wameamini vitu ambavyo si vya kweli. Sasa ni wakati wa kureform, wakati wa kutengeneza.
Wakati wa kurudi kwenye misingi ya kweli. Soma hiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwengu wote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Yesu akawaambia, kumbe lazima watu wahubiri,
Tupepe.
Injili, injili sahihi.
wahubirie watu Injili kama vile tunafanya saa, alafu
Aaminiye na kubatizwa,
kisha watu waamini, watu waamini.
waamini, waamini, kuamini, kuhubiriwa injili yanatangulia,
Nini natangulia? Mahubiri yanatangulia, alafu kuamini nafaa, alafu kubatizwa.
inafuata kubatizwa,
Kumbe wale ambao wanabatizwa wanafaa waamini.
waamini.
Sasa mtoto aliamini lini? Mtoto wa miezi 2. Si wanabatizanga mtoto akiwa na miaka sijui miezi 2 ama miaka 2.
Ndio, hakuna,
Huyu ameamini nini? Na umemhubiria saa ngapi? Kwa hivyo tunasimama kidete na kusema uongo wa Katoliki na kusema ya kwamba ubatizo wao ni ya uongo.
ni ya uongo.
Maana Kristo anasema wale ambao wanafaa wabatizwe lazima waamini ili wabatizwe.
Lazima waamini wabatizwe
Hii imeeleweka. Tukuje sehemu ya pili, kipengele ya pili. Lazima wale ambao wanabatizwa lazima wazamishwe ndani ya maji mengi.
maji mengi
Lakini Katoliki wanabatiza kwa bakuli, wanaweka maji kwa kabesheni, si ndio?
kwa bakuli. Nam,
Alafu wanachora hapo msalaba, wanachora hapo, si ndio?
ndio,
Na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, si ndio?
nam, wanafanya,
Hivyo ndio wanasema, wanabatiza mpaka maiti. Wanachukua matawi wanaweka kwa maji, alafu wanaanza kufanya hivi, wana spring hivi na kubatiza, wanabatiza mpaka maiti. Sasa maandiko inasema wale ambao wanabatizwa sio maiti, na pia hiyo ubatizo lazima iwe ya maji mengi.
sio maiti, maji mengi.
Wale ambao walibatizwa kwa ubatizo wa aina hiyo, ni wakati wa kufanya matengenezo, mbatizwe upya na mkatubu kwa yale mliofanyiwa. Huenda ulibatizwa na hukujua, huenda uliaminishwa vitu ambazo hauelewi, lakini kwa sasa hivi umeelewa. Mungu anakuambia haje. 17 kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30. Sikiliza. Wale ambao wamesikia sauti hii kisha wakakataa kukurekebisha, wakakataa kukubali kufanya matengenezo, hukumu inakuja juu yako. Soma andiko.
Inasema 17:30 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Hey, hii andiko inawalilia kwa wale waliojikuta kwa situation kama hiyo, waliobatizwa wakiwa wadogo, walioaminishwa vitu za uongo. Mungu anawaambia haje. Soma hiyo.
Basi zamani zile za ujinga
Mungu anasema zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni.
Mungu hata hazioni, si ndio?
Nam,
Alijifanya kana kwamba hazioni.
hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Hey. Hey. Baada ya kujua ukweli, si ndio?
Nam,
Baada ya kujua ukweli anaagiza watu.
watubu,
Wewe ambaye umenisikiliza leo ukajua ubatizo wa kweli ni lazima na ubatizo wa kweli, ubatizo wa kweli.
utubu wa kweli.
Ubatizo wa kweli haupatikani nje ya maji, haipatikani. Lakini leo ubatizo ambao inafanyika na Salvation Army inapatikana nje ya maji. Ubatizo wa kweli lazima maji yawe mengi ambayo yataweza kukuzika na ufufuke pia. Hiyo ndio ubatizo ya kweli. Leo Katoliki wanabatiza watu na maji ya bakuli, maji ya glasi. Hiyo maji ya bakuli na ya glasi haiwezi kukuzika wala haiwezi kukufufua. Kwa hivyo wewe utakuwa umeamini ubatizo ya uongo, si ya kweli. Ndio naona, hebu nisaidie kitabu cha Yohana Injili. Yohana Injili 3 aya yake ya 22.
3:22 kitabu cha Yohana.
Kitabu cha Yohana Injili.
Biblia Takatifu inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Naisema Yesu alipojua ya kwamba watu hawa wanafaa wabatizwe, na ubatizo ambao wanafaa wabatizwe ni ubatizo wake wa kweli, alishinda nao Uyahudini akakaa nao, halafu
Tuseme ni sawa lakini huyu
akashinda huko pamoja nao, akabatiza, akabatiza, aliwabatiza.
akafanya nini? Kumbe aliwabatiza. Teremka chini.
Inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Hey! Yohana naye akawa anabatiza kule Ainoni karibu na Salimu.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele
Kumbe mahali ambapo ubatizo unafanyika kunafaa kuwe na maji, maji mingi, maji tele.
tele.
Hiyo ni ukweli.
waku tobo angĩgwa.
Sasa watu wa eneo hili Lazima wakubali kuipokea hii kweli, na kama watakataa, Mungu anawaambia hivi. Yeremia 21 mstari wake ni wa 8.
Saburi hiyo
Mungu ambaye aliweka hiyo kweli kwenye maandiko hawezi akakulazimisha, na Mungu ambaye tunamtumikia sio dikteta.
anaweza kuwa lakini mtu mwingine lete kasi
Mungu ameweka ukweli, watu wafate. Wakikataa, Mungu anasema haje. Soma hiyo.
Inasema 21:8 kitabu cha Yeremia, nawe uambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima,
Soma. Nawe waambie watu hawa, Bwana anasema hivi. Mungu ametuwekea mbele yetu njia.
ya uzima
Njia ya uzima inapatikana tukiamini kweli.
kweli,
Njia ya uzima inapatikana tukiamini kweli yake. Alafu ati kuna njia ya mauti.
na njia ya mauti. Naam,
Sasa njia ya mauti wewe unaona inapatikanaje? Njia ya mauti kukataa nini?
kukataa kweli, kweli,
bwana.
Kama ya uzima itapatikana kwa kuamini kweli, ya mauti itapatikana watu wakikosa kuamini Kwa hivyo kibarua ambayo shetani anafanya duniani ni kuhakikisha ya kwamba watu wasielewe kweli ili waenende katika njia ya mauti, njia ya mauti.
kweli ya mauti.
Na mami
Lakini usikubali kukubali kuenenda katika njia hiyo, usikubali. Kubali kurekebisha. Mungu anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wake ni wa 2. Angalia 2 mstari wake wa 4.
ndecira Tanzania tubunguke miji hata gũkũ Kenya gũtikĩrĩ handũ.
Mungu anazidi kuwalilia, Mungu anazidi kuwaita, msikubali kukataa kweli yake. Na kama uko unajua kweli
Ni stima zimeenda. Hebu fuata hiyo kaba vile imeenda.
Ama ni wamefunga?
Labda kwa huyo dada pengine alikuwa ana.